Leo ni siku ya uhuru, na uhuru huu kweli umeonekana ni dhahiri kabisa tumepata uhuru sahihi, kwa sababu ni siku ya uhuru na sisi tunazungumzia masuala ya uhuru kwa ajili ya madini yetu. Hebu tupigeni makofi. La tatu, tumpongeze muasisi wa nchi hii na timu yake, akiwemo Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alisema, alisimamia kwa uzalendo wake kutoka moyoni kama Mtanzania. Alisema madini haya watakuja Watanzania wenyewe kuja kuyachimba wenyewe, na hii leo inadhihirisha wazi vijana leo mko hapa kwa ajili ya kupata elimu namna ya kuchimba madini. Tumpigie makofi Mwalimu Nyerere. Lingine kabisa, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni kiongozi hodari wa kuwakaribisha wawekezaji, na kweli wawekezaji wamekuja katika nchi yetu na wanaendelea kuja kwa ajili ya kutoa ajira kwa vijana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lingine, napenda kuambia ndugu zangu wasomi, vision ya 2030 kwamba madini ni maisha na utajiri. Nyuso zote ninazoziona hapa naona ni nyuso za utajiri, yaani mlivyokaa, pigeni makofi. Lingine, mthubutu. Neno kuthubutu, msio waoga. Kuna mtu mmoja ametajwa hapa anaitwa Cuthbert Sigani, sijui kama yupo hapo. Hongera sana, umethubutu. Tuondoe fikra za kuajiriwa, tuondoe fikra za kuajiriwa, tuingie kwenye fikra ya kujiajiri. Ajira ipo huku kwenye sekta ya madini, na sisi kama viongozi wa DACOREMA tunawakaribisheni sana. Ofisi yetu iko Upanga Undali pale STAMICO, ndio tunaongoza mikoa hii miwili ya wachimbaji madini. Karibuni vijana. Nipende tu kusema nimalize la mwisho kutokana na muda ni mchache, kama nilivyojitambulisha. Kuthubutu ni jambo la msingi sana. Nadhani wengi mnanifahamu, na kama si hamnifahamu nafikiri mnanioga kwenye mitandao, lakini yote ni kwa ajili ya kuthubutu. Mnakumbuka niliomba ridhaa pale ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yote kwa sababu nilithubutu na nikaingia nikaomba kura kwa wabunge, pamoja na haikutosha kura, lakini nilithubutu. Na nyinyi naomba mthubutu kwenye sekta ya madini. Karibuni sana.
Nafikiri mimi sina mengi ya kuongea, katibu wangu ashaongea, lakini nimeambiwa nije niwasalimie, na kwa sababu nimekuja hapa nimeona nisiwasalimie tu, niombe katibu hata mimi niongee mawili tu kama mtarizia. Nikiwa kama mwenyekiti wa mkoa au mikoa hii miwili ya Dar es Salaam na Pwani, kwanza ni shukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuweka hiki kitivo. Jipigeni makofi. La pili, nimeona hapa kwamba mkijitambulisha hapa kwa umoja wenu, lakini existence ya huu umoja wenu ni miaka 4 hapa chuo. Hili linatakiwa liangaliwe upya, hata mkitoka hapa kuwe na co-work kati yenu, kwa sababu mmetoka sehemu tofauti tofauti na mkarejea kwenda sehemu tofauti tofauti, kama sisi tulivyopita kwenye vyuo tukarudi majumbani tukawa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, mwenyekiti, hiki kitu mnachokitengeneza kiwe ndani ya maisha yenu, sio theoretical bali practical. Na sisi kama DACOREMA na FEMATA, na ndo maana Tulijadiliana kwamba nije niwe mgeni rasmi na nini na viongozi wenu, lakini nikasema hapana, kwa hili lazima libebe sura ya kitaifa. Utajiri utapatikana kutoka kwenu. Nyinyi mliopo hapa ndio mta create huo utajiri. Isibaki hadithi za kwenye theory kwamba madini ni maisha na utajiri, wakati hatukae na kuyazungumza haya kwa pamoja kama mwanzo huu leo unavyoanza. Mimi nishukuru sana kwa hiki kilichofanyika, na tutaendelea sisi kama DACOREMA kuwa karibu sasa na nyinyi, kwa ajili nyinyi sasa mnaenda kuwa wataalamu. Haijalishi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, unganeni kuwa kitu kimoja, muwe na sauti moja ambaye itakuja kwetu sasa tuifanyie kazi kitaifa.
TAWMA Youth tulianzisha TAWMA Youth mwaka 2021. Lengo lilikuwa ni kusaidia vijana kujiajiri kupitia sekta ya madini. Kwanza tukasema ngoja tuanze na swala zima la uongezaji wa thamani, halafu kidogo kidogo tutakwenda kwenye mambo mengine ya uchimbaji na kadhalika. Kama mlivyosikia tayari TAWMA Youth imeongelewa mara nyingi, kwa hiyo sitoweza kurudia, lakini nikizungumza TAWMA Youth siwezi kuzungumza kumsahau mwenyekiti wangu wa madini mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Josephat Mkombachepa. Wakati tunaanzisha TAWMA Youth, kama tunavyoongea kwamba si rahisi kila kitu kufanikiwa, lakini na yeye kupitia DACOREMA alishiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunaanzisha TAWMA Youth hapa katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Lakini TAWMA Youth hii tulianza kwa upande kwanza tulisema tuwatambue kina nani watakuwa ni TAWMA Youth, na tuliweza kutambua kwamba watakuwa ni wanafunzi au ni wahitimu wanaotoka katika vyuo mbalimbali hapa nchini, lakini itakuwa ni wanafunzi pia wanaotoka kwenye vyuo vya madini, vya ukataji au vya uongezaji wa thamani. Tumeona kuna chuo cha serikali TGC na kuna chuo AMGC ambacho zamani kwa kinaitwa CIMIC. Kwa hiyo tulisema tutapata wanafunzi kutoka sehemu zile, lakini tukasema pia hata kijana tu ambaye amekosa ajira lakini anajiona kwamba ana ujuzi wa kuweza kufanya hizo shughuli za uongezaji wa thamani, naye tunaweza tukamkaribisha. Tulianza na vijana watatu kama ulivyosikia hapa, Jessica alituambia alikuwa Jessica Lightness, lakini kuna kijana mwingine anaitwa Bernard hakufika hapa, lakini leo tuna vijana hawa zaidi ya 40, na kati ya hao tuna vijana watatu ambao tayari wao wameshakwenda kujiajiri, walipita pale. Lakini pia tuna vijana wanatoka TGC nao wanapita pale kuja kufanya field. Ni sehemu ambayo vijana mnaruhusiwa wakati wote bila gharama zozote, kwa sababu tayari tuna wafadhili. Tunaye mfadhili wetu mkuu Pact Tanzania, lakini tunaye mfadhili mwingine ni STAMICO ambaye yeye ametupa chumba ambacho ni workshop, lakini pia bado anaendelea na jitihada za kununua mashine zaidi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo ukija pale hulipii umeme, hulipii maji. Swala zima la gharama kama hizo tupo na wenzetu DACOREMA pale, lakini tunaendelea kusaidia vijana. Na jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kuwashukuru tu viongozi wenu wa UDIMA, mwenyekiti namuona sana pamoja na mhasibu, wanakuja mara kwa mara pale, na kuna mambo mengi sana. Sisi wakati mwingine tulikuwa mengine hatukuyafikiria, lakini wao wameyafikiria, ni mambo mazuri, wakasema tungeomba sana tushirikiane na TAWMA Youth.
Kwa sasa serikali chini ya wizara yetu ya madini ina sera yake inasema dira 2030, madini ni maisha na utajiri. Maana yake madini ni maisha. Madini mnajua ni vitu vingi, ni maji, ni kilimo na vitu vingine, lakini ni utajiri, ni pesa. Kila mchimbaji madini ataliongelea hilo kwa kirefu, ndiyo dira yetu ya serikali. Sasa kwenye hiyo dira, nyie kwa sasa mnahitajika kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi yetu. Hilo la pili aliloniambia niwaambie. Na mnahitajika kwa sababu kwenye dira 2030 serikali inaenda kupima, kufanya exploration ya kina kabisa na kurusha ndege kuchunguza miamba iliyokuwepo Tanzania.
Tujue tuna lugha ya kitaalamu nasema deposit kiasi gani, resources zilizokuwepo na utaratibu mwingine. Sasa mpaka leo nchi yetu ya Tanzania uchunguzi wa kina umeweza kufanyika kwa 16%. Hayo mabilioni mnasikia yanachangwa bilioni 700, mchango wa wachimbaji wadogo contribution yake ya over 40%. Mkisikia kwamba sekta ya madini ndio imeongoza kwa kuleta fedha za kigeni kwa zaidi ya 56%, uchunguzi umefanyika for 16% tu. Sasa tunatarajia ikisogea kwa 40% italeta mabadiliko, na hayo mabadiliko yatachagizwa na nani? Na nyie. Ndio maana sekta yenu sasa hivi taaluma yenu ni ya muhimu kuliko kitu chochote. Ameniagiza jingine. Sisi kama shirikisho tutawapa ushirikiano wa kutosha kabisa kama UDIMA, na tunajua mna mlezi mzuri TAWOMA. Kama mnavyofahamu, mama ni mlezi, chochote unachompa anakiongeza maradufu, si ndio jamani? Hatuna shaka, lakini tutawapa ushirikiano na ameniambia niwaambie, tutaanza kwa kufanya uhitaji wenu wa kushiriki kwenye field attachment. Najua kwa as part of your requirement mnaenda field na vitu vingine, sio? Mnapotaka kwenda field, mtakapohitaji kutembelea wachimbaji wadogo, kuwaona, kuwa attached kwa wachimbaji wadogo, hilo tutawaunga mkono bila shida. Lakini hili ameniambia niliongee kwa sauti kubwa na naamini wote mnanisikia. Sisi kama jumuiya ya watu wa madini, mining community, tunatarajia 90% na zaidi ya nyie mtajiajiri. Mtajiajiri kuja kuleta tofauti. Kama sekta ya wachimbaji madini iliyopo sasa haikupata taaluma ambazo mlipata, elimu ambazo mmepata, imefanya haya ambayo inayafanya sasa. Nyie kwa kila nafasi mlioipata, tunatarajia makubwa sana kutoka kwenu, na tunatarajia mtakuja kutuletea mabadiliko makubwa sana katika kuchimba, kuendeleza madini, lakini vile vile kusaidia kuendeleza jumuiya tulizokuwa nazo. Lakini hili ni jingine ambalo amesema niwaambie. Kwa dira 2030, na nafahamu mmeshaona kwenye vyombo vya habari, au kama mjasikia basi nitawaambia. Shirika letu la madini nchini linaitwa STAMICO. Limeleta mitambo ya kuchoronga, drilling rigs, kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Zinatarajia kufikia 15 na labda pengine wataziongeza huko baadaye, lakini kuna ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa kabisa, alizindua siku chache zilizopita. Sasa kwa hayo mawili tutapeleka maombi rasmi yapatikane maeneo yenye uzalishaji, tunaita potential licenses with potential, sio, ambayo yatengwe kwa ajili ya vijana wasomi wa Tanzania. Na kwa kusema hilo, tungependa kwa kweli mjiunge na youth wing ya ndani ya DAMIFO FEMATA, ndani ya TAWOMA, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi pamoja kwa pamoja ili muweze kuzipata hizo fursa. Mimi nataka niwape changamoto, na kabla sijaingia kwenye changamoto, nataka Niwaambie kitu kimoja. Hii nchi nyie mmepata bahati, mmesoma kwa kodi za Watanzania. Ni bahati, kwa Kiingereza unaita privilege, sio? Lakini tunatarajia na tunaamini chuo chetu tunakijua, mmepikwa vizuri mkapikika. Tunatarajia mje mfanye tofauti kidogo kwenye sekta, kwa umma na mabadiliko. Na kwa sababu leo niko hapa, hili nitalisema kidogo. Nyie ni wataalamu, mnaenda field, mtaandika papers, kuna watakaoendelea, sio, kwenye masters na vitu vingine, sio? Lakini hapo mlipofika, naambiwa mko wa miaka tofauti mpaka wa mwaka wa mwisho, mmekuwa mkija kwenye migodi kufanya uchunguzi, sio? Sasa hili nimelisema kwa walimu wenu, lakini nitalisema pia kwenu. Tunatarajia nyie mje mbadilishe mfumo. Kwa Kiingereza unasema you shall bridge the gap. Kati yenu nyie wasomi na sisi wa chini huku wachimbaji madini. Mnakuja kwetu, tunashirikiana, mnafanya uchunguzi, lakini majibu ya uchunguzi hamtuletei. The results and findings does not come to us. Sasa tunahitaji hilo lije, na tunataka huu mfumo uanzie kwenu kwa kuleta hayo mabadiliko. Kwa sababu moja, uchunguzi mnaofanya na tunaamini mna uwezo wa kutosha kabisa, tuna shaka hilo, kwa ajili ya kubadilisha sekta. Usiporudi huku kwetu kwa namna yoyote, at any channels, unaleta maendeleo, msukumo wa maendeleo unakuwa mdogo. Lazima kuwe kuna special channel kati yenu nyie wa vyuo vikuu, research mtakazofanya, uchunguzi mnaofanya, kuweza kushirikiana na hizi vocational institutions, VETA, SIDO na nyingine za kati ambazo ziko na sisi kila siku. Research hizi mnazozifanya zikiwakuta, tutatengeneza mashine za bei rahisi. Tunaelewana vizuri? Hatutahitaji kuwa tunaagiza kila kitu kutoka nje, sitataja nchi, sio? Ukienda kwenye zile workshop, those machines are very simple, you see, they're very cheap. Kwa sababu zikiharibika wanaotengenezea si our local mechanics, sio? The very very normal fundis, fundi mchundo ambao tunakaa nao. Lakini sasa wataalamu nyie ni lazima mzishushe. Na hii inanipelekea miaka zaidi ya 15 iliyopita, mara ya mwisho nikiwa kwenye chuo kikuu hiki wakati nafanya masters. One of the courses ilikuwa inasimamiwa na Professor Engineer Elisante and the late marehemu Dr. Engineer Abdallah Chungu. Professor Elisante alibuni stone crusher. By then ni miaka 10 na kitu wakati na mimi nikiwa mwanafunzi wa masters ya. Ile crusher ilikuwa with the intention ya kusaidia wakina mama na vijana kutumia nguvu kidogo kupata uzalishaji mwingi. Mnafahamu tani moja inauzwa shilingi ngapi? The ceiling price leo 70,000 per ton yakiwa ore. And the highest grade tunafahamu iko Kilwa, sio? Mnafahamu gypsum powder inauzwa shilingi ngapi? Kwa mfuko wa kilo 25, between 15,000 per bag, sio? Ile ni 70 ikiwa ore 70,000 per ton. Lakini huku kwenye mfuko wa kilo 25 ni kati ya 15,000 mpaka 25,000, si ndio? Maanake ni tani moja ni kati ya 600,000 mpaka milioni 1, si ndio? Process yake ya kuibadilisha madini ya jasi kuwa gypsum powder, si unajua ni kuchoma tu na kuchanganya vitu vichache, sio? Sasa tunataka mwasaidie Watanzania hilo. Na mnajua kwa nini tunataka hilo? Kwa sababu tunapoteza uchumi na faida ya nchi kutoka 70,000 mpaka 600,000 tu, achilia mbali hiyo milioni. Unaona tofauti ilivyo hapo? Mnaiona jamani?
Iko ndio tunachotaka kwenye soko mje mfanye. Lakini sio hilo tu. Mfumo wa ukataji kodi kwa serikali. Kwa sasa hivi kodi ya madini, kwa maana kodi zote za madini, kwa madini ya viwandani ni asilimia 6.3. 3% royalty, 1% inspection fee, 0.3 ushuru wa halmashauri, sio? Kwa maana service levy, ushuru wa huduma kwa Kiswahili, na 2% ni kodi ya zuio ambayo tunailipa TRA. Ukijumlisha ni 6.3, sio? Fanya na serikali kodi hiyo inaichukua kwenye gross value. Ukifanya shilingi 70,000 kwa 6.3%, manake serikali inapata 4,000 tu na kitu, sio? Patan, sio? Ukifanya 600,000, fanya hesabu hapo haraka uniambie. I want you to see the impact. Kwa nini nawaambia haya? 0.063 times 600,000. Nisi wana mahesabu wahandisi hapa, ili tuelezane kwa utaratibu. Usiogope, sema tu kwa nguvu. 30,000. Sasa jifikirie, serikali inapoteza kodi kwa kuuza madini ghafi. Hii ni 4,000 na kitu, sio? Tanzania tuna madini yanaitwa chumvi. Tuna coastline ndefu kuliko nchi nyingi zilizotuzunguka, lakini tuna nchi ambazo hazina chumvi kabisa: Burundi, Congo DRC na hata Rwanda ya kugusagusa kidogo, sio? Mnafahamu kwamba tunazalisha chumvi, lakini tunaagiza chumvi nyingi sana hapa Tanzania. Tunataka mkafanye mabadiliko, msaidie mchimbaji mdogo kuzalisha chumvi ya kututosha, ibaki tuuze nje, tuingize fedha za kigeni. Hiko ndo tunachotarajia mfanye, na nataka niwaeleze, there is where money is. Fanyeni research makampuni ya chumvi, fanyeni research makampuni ya viwandani, madini ya viwanda, fanyeni research makampuni ya dhahabu na mengine yote ya chuma na kopa, ndio pesa ilipo. Sasa huo ndio utofauti tunataka muufanye, tunataka mtuletee. Niongeze tu moja, nisema itakuwa la mwisho, ni ya vito. Wanafunzi wetu, soko linategemea muende mkawafanyie proper identification of rocks, tujue ni madini gani, tujue njia bora ya kuprocess, kuyaongezea thamani. Kuna utaratibu mdogo tuone urembo utakaong'aa, utakaopendeza, hereni, bangili, tuzo na utaratibu mwingine, ili next time. Sijui sasa hivi mmeandaliwa zawadi gani, nilikuwa naona kwenye ratiba kuna vyeti. Next time tuone tuzo zinatoka hapa zilizochongwa madini, iwe starting point, na mkituita tu next time nitawaambia nipeni picha kama mmewatengenezea tuzo za madini. It does not matter, jiwe tu la kawaida la granite lichongwe, mnampa mtaalamu wa madini kwa mfumo huo. Tunaelewana vizuri jamani? Sasa kwa kumalizia, mnafanya kazi nzuri, na kama nilivyosema, sisi kama shirikisho tutawaunga mkono. Nimesikia wakati wa maelezo ya presentation kulikuwa kuna maombi, kuna mining Indaba inakuja na mengine.
Itoshe tu kusema nimeyasikia, na mimi ndio mtendaji mkuu wa shirikisho. Tunaenda kukaa as soon as possible, mapema sana tutawapa majibu. Tunaelewana vizuri? Lakini kuna ambayo naweza nikawajibu moja kwa moja. Kwenye mikutano na maonyesho yetu yote pamoja na ya mikoa, na hili nitalishusha kwa viongozi wangu wa mikoa na wanawakilishwa hapa na mkoa wa Dakorema, mkoa wetu wa kimadini wa Dakorema ndani ya shirikisho. Mshiriki maonyesho yote, mshiriki kwenye mikoa yote, na tutahakikisha mnashiriki pia mpaka huku juu kwa utaratibu huu, mjifunze na utaratibu mwingine. Lakini nirudie kusema kama mlivyoanzisha ushirika wenu wa UDIMA, sio? Njia pekee ya sisi kuwajua mpo ni lazima muingie kwenye youth wing zote za FEMATA na TAWOMA. Tunaelewana vizuri? Wote sisi tunakutana pamoja. Tunaelewana vizuri jamani? Bila hivyo itakuwa ni ngumu, kwa sababu ni lazima tuwajue mko wapi, tuwajue ni wenzetu, mko wetu, mko kwetu. Tunawakaribisha kabisa. Tuna mambo mema na mazuri ambayo tunawaandalia kama alivyosema katibu wangu wa Dakorema. Sisi wengine tuna uzoefu wa 20 years plus kwenye mining. Tunahitaji damu changa, mje mbadilishe utaratibu. Tunaelewana vizuri jamani? Mje kwenye system yetu ya uongozi, kwenye uchimbaji, mpate nafasi ya kuwa groomed na watu sahihi. Wote unaoona hapa ndio wenye migodi, ndio contributors wa hizo asilimia unazoziona. Mnapoenda huko migodini ndio wamiliki wenyewe wa migodi. Tunaelewana vizuri? Njoni mpate mfumo sahihi, mwaze mafunzo sahihi. Mmeona, na hii ni vizuri nikaisema. Amesema mmoja kati ya wanufaika wa youth wing wa TAWOMA, ambaye nawahakikishia akiendelea kukaa hapo muda sio mchache, mtakapotaka practical learning, yeye ndo atakuwa anasimama kuwafundisha. Jamani, asanteni sana na kila la heri.